Sasa watani wangu watasema mbona yeye mwenyewe anaongea hajavaa barakoa? Wote hapa mmevaa na mimi ninayo. Ili unisikie vizuri wewe uliyekaa nyumbani ukiwa unaangalia kwenye taarifa habari, basi ni vyema lazima nitoe sauti inayoweza kusikika vizuri. Lakini muhimu zaidi, kila mmoja azingatie masharti yetu ya watu wa afya. La mwisho ni swala la sukari. Swala la sukari kwenye mkoa wetu lina ripoti tofauti tofauti, lakini sisi ni kama kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa na kamati za ulinzi wa usalama za wilaya na vitengo vyetu vya biashara tumefanya ufuatiliaji wa kina, na mara mwisho kama mliona klipu juzi usiku tumepokea tani 1500 na tukaomba bodi ya sukari katika hizo tani zilizokuwa cleared, tunaongelea zile ambazo zimeingia tayari kwenye soko, kwa sababu kuna sukari nyingine bado iko bandarini. Tukaomba angalau kwenye mkoa wetu tupate almost karibia tani 1000, na kwa mujibu wa takwimu ya watu wetu wa biashara wanatuambia kwa nchi nzima wanahitaji kama tani 38,000. Ukitafuta asilimia 10 ya 38,000 maana yake unaongea kama tani 3,800, ambao sisi tunaweka approximately kama tani 4,000, na hizi ni kwa mwezi. Kwa tukipata kama tani 1,000 maana yake tuna uwezo wa kusurvive. Na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hasunga amemsikia juzi jana bungeni katoa maelezo mazuri. Niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tusiwe na hofu katika kipindi hiki ambacho serikali inahangaika kutafuta sukari ya kutosha, na rais wetu alitoa kibali ili walete sukari kufidia mapungufu yaliyokuwepo kwenye kipindi cha uzalishaji wa viwanda vyetu. Na hii pia inatoa fursa kwa wawekezaji kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye sekta ya viwanda hususan kwenye upande wa sukari, ili kuhakikisha kwamba sukari inakuwepo ya kutosha na Tanzania haiwi soko tena la viwanda vya Brazil pamoja na Thailand, bali inakuwa ni soko la wananchi wenyewe, kwa sababu viwanda tunavyo sisi wenyewe hapa ndani ya nchi. Nafahamu kuna taarifa, wengine wanasema sukari inauzwa shilingi 5,000, wengine wanasema sukari inauzwa shilingi 4,000, wengine 3,000. Bei elekezi tulionao sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam sukari ni 2,600. Bei elekezi katika mkoa wetu sukari ni 2,600. Kwa hiyo mfanyabiashara anayeuza sukari 3,000, 3,500, 4,000 anaenda kinyume na matakwa ya serikali. Kwa hiyo niwatake wafanyabiashara wote, hasa wafanyabiashara wa maduka, wa rejareja, wahakikishe wanauza sukari kwa bei elekezi ya 2,600. Wakiuza nje ya pale wanataka wakamatwe, na sisi tusingependa kuwa na ugomvi wa kukamata kamata watu. Kwa hiyo kama wewe ajenti wako anakuuzia bei ya juu, mwambie hii si bei elekezi. Na mfuko mmoja wa sukari nilivyofuatilia mpaka ufike kwa wafanyabiashara wakubwa, manake wanaouza kutoka nje ni wenye viwanda, wanaouzia wafanyabiashara au supplier wakubwa, mfuko mmoja unauza shilingi 115,000. 115,000. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hata kwenye shilingi 2,600 manake kuna faida anayoipata muuzaji wa kilo, kwa sababu mfuko unaouzwa ni wa kilo 50. Sasa chukua kilo 50 gawanya kwa 115,000, utapata bei halisi ya kila kilo kabla haijafika kwa muuzaji wa rejareja. Kwa niwaombe sana wauzaji wa rejareja, msiingie kwenye mtego wa kumuumiza mteja, mwananchi wa kawaida anapokuja kununua kilo moja ya sukari kwa kitendo cha kumuuzia bei tofauti na bei elekezi, na kwa kufanya hivyo mnaenda kinyume na matakwa ya serikali. La pili, wauzaji wa rejareja wa sukari hamtoi risiti. Hamtoi risiti kwa sababu mnajua mnauza bei sio sahihi. Kwa naomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mnaponunua sukari mdai risiti ili tuone risiti ya bei anayokuuzia. Kama anataka kuuza 4,000, mwambie ninataka risiti, na asiyetoa risiti ripoti mara moja kwa mamlaka ya TRA, tuchukue hatua stahiki, kwa sababu hawa wanaouza nje ya risiti wanauza bei ya juu zaidi, lakini kwenye risiti inatambulika bei elekezi ni 2,600. Matumaini yetu ni kwamba kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani hata wafanyabiashara wanapaswa pia kumheshimu Mungu, na namna ya kumheshimu Mungu ni kufuata maelekezo ya serikali, kwa sababu kwenye bei ya shilingi 2,600 ina faida kwa watu wote wanne: mnunuzi anayenunua ambaye mwenye kiwanda, supplier mkubwa, Agenti na muuzaji mdogo mdogo malao maduka. Ndio maana wakapiga mahesabu ya kuhakikisha kwamba 2600 wote watakuwa wamepata faida katika cheni ya watu wanne. Hakuna sababu ya kutumia mwezi wa Ramadhani kuwakandamiza watu. Sambamba na hilo, kama una taarifa sukari imefichwa pahala, unaona kuna magodauni watu wanashusha makontena ya sukari wanayaficha, usisite kutupa taarifa ili sisi tuchukue hatua kuhakikisha kwamba sukari sio tatizo tena, kwa sababu haikukusudiwa kuwa tatizo.